Pamba Jiji kikosi chao Yona Amos langoni. Kwa upande wa Dodoma mabadiliko ni machache tu kwa namna ambavyo wanaonekana kwenye kikosi hiki, lakini wengi ni wale wale ambao wamezoeka. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo nambari 10, Pamba Jiji wakicheza na Dodoma Jiji. Hapa ni CCM Kirumba jijini Mwanza, tayari kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza kujua nani atafanya nini kwenye dakika 45 za kwanza. Ajibu Migomba anaitumbukiza kubwa ndani kule, huyo anababatiza bado, nafasi nyingine anacheza golikipa anaiondoa Yona Amos. Unatolewa nje na kuwa ni wa kurusha. Kwa nafasi nzuri ile, tumbukizwa ndani kule, cheza tena kwa mara nyingine Yona Amos. Ajibu babatizia na Kibinge, wanakwenda kurusha Dodoma. Dodoma Jiji inakuja, wanapoteza mali ile sasa, ngoma iko kwa Pamba. Constantine ameweka kwenye njia kwa Joni na Kibinge, nafasi ile kwa Pamba na Kibinge na box na Kibinge, la haula! Oh, mawe hakumpasia, akaona anaweza kumaliza yeye mwenyewe, akaumenya. Madeleke na Lusajo ameachwa, Lusajo ndani ya boksi, kipa ametoka, ananyanyua ndani huku, kazi nzuri wanaondosha Pamba. Kazi nzuri akifanya Captain Christopher Ochumo Koje. Kazi nzuri anafanya beki raia wa Kenya Christopher Orochumo Okoje. Ingiza ndani huku Salmini Hoza, nafasi ile koso bado, piga voli na mara golikipa anapangua Yona Amos. Sefu maridadi anaifanya hapa, bonge ya voli ile. Ile unaweza kujikuta unapiga makofi japo wewe mshabiki wa upande wa pili. Iliingizwa nzuri sana ile. Lusajo akaitoa nje kwa Ibrahim Ajibu, akakunjuka voli ile. Wakisha lango lake liko sahihi, anautoa nje, ameona isiwe tabu. Kwa mguu wake wa kushoto angelazimika kugeukia ndani tena ili auondoe. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa CCM Kirumba, mchezo nambari 10. Timu ambayo imehamia jiji sasa chini ya mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, akihakikisha kwamba mkoa wake unakuwa na timu namna hii, burudani, moja mwana michezo pia sana sana, amekuwa kwenye kamati nyingi za TFF. Kabumbu ndio hilo. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana tuzimalizie dakika 45. Kumbuka leo kwenye michezo ni bandika bandua, unatoa huu unaweka huu, unaweka huu unatoa huu. Kwamba alikutwa kwenye kisigino ile. Kadi ya njano kionyeshwa Daudi Milandu. Ngoma iko kwa Ibrahim Abraham, tumbukiza kubwa ndani kule kwa Mpole. Mpole kaiacha ile kwa Ukutu, bado nafasi ya Ukutu. Goal kick. Mbele yake kulikuwa na nafasi kidogo ya kupiga angalau sema una dribble moja ile. Alipopiga ya kwanza ikakataa, kulikuwa na nafasi ya kudribble angalau moja kwanza. Pengine aliona anachelewa, lakini haraka yake wakati huu haijamsaidia. Kumchukua mmoja si ajabu, ila baada ya hapo kinachofuata ndo mtihani. Cheza Pauline Kasindi. Mwashinga! Kama ulishawahi kusikia neno chupu chupu na ukujua matumizi yake sahihi, unaweza ukatumia kwenye maeneo kama haya. Kwa mmoja wa maana kweli kweli, alinyosha, lakini naye akajinyosha vile vile. Mudikala japo hajaugusa, umegonga mwamba ule ukaenda nje. Anaweka kwenye njia kumtafuta Mpole, kipa ametoka. Mpole anamwacha kipa. La haula. Penyezo nzuri sana ile, na kipa kaachwa Mudikala, lakini umaliziaji haya. Eric Okutu, Mpole kafungua, amepewa nafasi kwa Pamba, wapewe nini? Mpole inatoka bomba, inarejea uwanjani. Lo, oho, Alikuwa anaenda kwenye kibendera kushangilia Mpole, akaacha kufuatilia rebounds. Chimba chimba chumbe chimbe. Umetulia.
Za vibaya mpira ule, bado nafasi kwa Mpole. Kona na Kibinge anatumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, bado kipa yupo, nafasi ile anaukamata. Nafasi ilikuwa nzuri sana ile kwa Pamba, kipa alishapishana nao ule Mudikala. Offside. Senior striker Reliant Lusajo. Kama sare zinawaandama lakini haujaisha. Gonga kichwa mpira ndani kule, cheza golikipa anaukamata Mudikala. Kuna vijipapatu papatu vya hapa na pale. Naam. Pacha lingine likimwagika Kirumba. Inaonekana Kirumba sio sehemu ya kupata alama tatu mpaka sasa kwa michezo iliyofanyika. Nyavu za CCM Kirumba zimegoma kuruhusu goli kupita. Mchezo wa pili nyavu hazitikisiki hata kwa bahati mbaya. Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pascal Kabombe, Pamba Jiji 0, Dodoma Jiji 0, sare zikiendelea kutawala Kirumba.